Ukikutana na watu wakubwa kama wale au mabosi wakubwa kama wale, usiweke kipengele cha pesa mbele mzee, weka kazi kwanza. Yaani kile kitu chako unachohitaji. Niambie unataka nini, unataka nini? Ndio nahitaji milioni. No, ukisema hivi utakuwa unazingua. Kaa chini. Blaza, au ongea, mimi naomba zangu picha tu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Karibu sana Sadi TV, naitwaga Topazi GR Mr. Kabrani Kadogo. Kwenye siku ya leo nimekusogezea ILLUX MONEY. Meriberi ni zungumza naye bali matatu kwa sababu leo tuko kwenye press ya Mbondo to the World ambayo ilikuwa ni promotion ya tuseme ya marashi ambayo ni perfume. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe la comment kwa kwanza kupata update zetu. Atupowi atubowi. Naitwaga Topazi GR Mr. Kabrandi Kadogo. Tuondoke duniani chao. Sasa hizi unaendeleaje?
Safi kaka. Ashukuru niko poa.
Mambo mengine yakoje?
Mungu mwema kabisa.
A long time sijaongea nawe kabisa.
Muda sana, mambo mengi ndugu yangu.
Mambo mengi. Umependeza kwanza.
Shukrani sana.
Tupigilie, umepigilia shilingi ngapi hapo? Maana suti
Kawaida tu kama 50,000 hivi na ngapi?
50,000 na ngapi?
Yeah.
Umeacha koti yake wapi?
Goti ipo nyumbani.
Koti kwa nyumbani.
Yeah.
So umeona leo tupigie shati nyeupe kama watu wa Neo.
Kawaida blaza, tafanyeje?
Au sio?
Yeah.
Tumekuona kwenye promotion ya Mbondo to the World ambayo ni promotion ya perfume. Una kipi kwanza cha kuzungumzia swala kama na hilo?
Mimi nimependa kwa sababu ni vitu vya nyumbani afu vimebeba husika wa nyumbani. Kwa alivyoni approach sikuwa mgumu. Ilibidi nije kumsupport, na mimi sio balozi, nimekuja tu kusupport basi ya vitu kama hivyo. Kwa kweli nimependa.
Umependa au sio?
Yeah.
Tumeona ni bidhaa nzuri na nahisi ushaitumia kama sijakosea.
Sijaitumia.
Hujaitumia?
Yeah.
La, unapanga kuitumia ama vipi?
Of course nafikiri amesema atanipa moja. Fikiri ni nzuri pia.
Ni nzuri pia.
Yeah.
Au sio? Tumeona muunganiko wa wasanii wengi kama watano hivi kama saba kama sijakosea. So nyote mlifika kwa sababu ya kumpromote ni ndugu yenu, sijui. Kwanza mna muunganiko gani wewe na brother hapa ambaye ni tuseme ni balozi wa Mbondo to the World?
Brother ni hapa hapa. Mimi namuonaga tu kambini kwetu hapa. Unajua sisi wala ni watu maarufu kidogo kwa kufahamika watu wengine hivyo. Unaweza ukapishana na mtu ukafikiria hakujui kumbe anakujua. Mimi namuonaga tu. Baada ya muda nikaona akanipigia simu, ilikuwa kama wiki mbili baadaye. Niambia moja mbili tatu, alikuwa na perfume zake akaangalia moja mbili tatu. Nikaona ni bonge la idea, afu ni very very, yani iko fresh zaidi. Kuta kuna perfume pale za Bashimu Balala hivi kama na hivi, yani kitu kile tunachokisukuma sisi ndio tena hiki anachotengeneza. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kuja kumsupport ya vitu kama na hivi.
Kumsupport. Na sio?
Alinicheki mwenyewe.
Alikucheki mwenyewe. Ni vitu gani ambavyo unavitarget sana?
Hiyo ni siri yangu sasa. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kutambulisha wewe international zaidi.
Yeah.
Ya maana sasa hivi ukija kwa sanaa nyumbani kwa watu wanaopeperusha bendera, hauwezi ukamwacha ILLUX MONEY kwa hatua kubwa. Kwa hiyo natafuta connection na kutambulisha sanaa yetu ifike mbali zaidi.
Yeah. Au sio?
Yeah.
ILLUX MONEY ni mojawapo ya mastaa wa hapa nyumbani ambao sasa hivi wanaonekana pia na mastaa wakubwa wa hapa Tanzania akiwemo Alikiba, akiwemo akina Kidege, akina Diamond Platnumz. Nataka nifahamu hizo connection za wewe mpaka ukuwa unakutana na mastaa kama nao, huwa unaanzaje kuzitengeneza?
Sasa tafuta mzee zinatengeneza. Sasa hiyo ni siri yangu. Hiyo tunatengeneza jaji ya blessing, labda sisi tunaweza tukavuka sehemu.
Yeah.
Tushachoka na hizo connections za kina Kayumba, tunatafuta njia ya kuvuka moja kwa moja. Aha, yeah.
Au sio? So nataka nifahamu pia na hili. Ilikuwaje kwanza mpaka ukafikia kukutana na Blaza kaka mkubwa? Tuanzie hapa kwa kaka mkubwa Diamond Platnumz. Maana watu wanasema kuwa ulienda kama chawa, ukuenda kama msanii kama hizo.
Yeah. Unajua mtu akiwa kwenye njia ya kutafuta utaitwa majina mengi sana, lakini haupaswi kugeuka nyuma au kubadilisha msimamo wako ambao uko nao, kwa sababu wewe ndio unajua unabeba nini na unatafuta nini. Kwa mimi ndo najua natafuta nini. Unaona, kwa maneno ya watu haiwezi kanituma mimi nigeuke nyuma au niache kitu ninachokitafuta ili mimi nifike sehemu fulani, nifike sehemu fulani. Sawa? Unasikia?
Kwa watu kuongelea oh, ule ni chawa, ule ana shobo, ana nini, sawa. Hata Diamond aliitwa hayo majina kipindi anatafuta connection kwa kupeperusha mziki wa Tanzania. Fale alimsumbua sana, lakini sasa hivi ni wana Koffi alimsumbua sana, lakini sasa hivi ni wana ya wasanii wengi wengi tu akina Rick Ross, lakini wana ko na mimi na njia zangu, kuna connection zangu mimi nazitafuta ili nifike sehemu fulani. Kwa hiyo siwezi nikarudi nyuma kwa maneno ya watu. Siwezi. Kwa mfano ninavyokuza wadogo zangu, kuna wengi wanasema dogo unazingua, dogo hii fala, lakini mimi ndo najua hii ni damu yangu, mimi ndo najua hawa ni kina nani kwangu na watanisaidiaje kwa baadaye. Kwa ni wajibu. Kwa maneno ya watu mimi haiwezi nirudisha nyuma, kwa sababu mimi ndo najua na utafuta. Kubani kile ambao unafanya vitu ambao hujui unafanya nini, lakini mimi najua nafanya nini. Kwa hiyo siwezi nikarudishiwa nyuma na maneno ya watu, hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Yeah.
Au sio? Ulijisikiaje kwanza kama ILLUX MONEY kukutana na Diamond Platnumz?
Safi, safi. Vizuri. Maana nilichokuwa na kilenga nilipata nusu yake kwa pale ya.
Vizuri. Kwa pale. Au sio?
Yeah.
Ila kuna kitu ambacho ulikuwa ukitegemea zaidi tofauti na kile ambacho ulikipata.
Ya, kipo na sijakipata hadi leo, ila nahisi nitakipata.
Kitu gani hicho?
Sasa hiyo ni siri yangu babu.
Huwezi ukakiongea.
Yeah.
Au sio? Kuna video ambayo niliona ulikuwa na kina Kidege. Sasa unaweza kuniambia mlikuwa wapi pale?
Wale ni brother tulikuwa Kigoma pale.
Mlikuwa Kigoma.
Yeah.
Kuna mchongo ambao mlikuwa mnausuka.
Akina Kidege wale, kuna Kidege, Ndaro, wengi makomedian tunaongea vingi tu, vingi vingi tu. Nafikiri sio mbaya, sio mbaya.
Sio mbaya.
Mchakato ni huo tu kupambalisha. Mchakato ni huo tu kupambania sanaa nyumbani, fike sehemu fulani.
Sehemu fulani.
Yeah.
Au sio? Vizuri sana. Kuna video ambayo mimi niliona ambayo ILLUX MONEY ulikuwa na Mwijaku. Kaka mkubwa Alikiba alikuwa pembeni. Afu wewe kama ILLUX MONEY walikuwa wanakuambia sogea, sogea. Yaani kama kuna uoga fulani hivi ulikuwa unasikia. Sasa sijui kama ulikuwa unasikia uoga pale ama vipi?
Sio woga, sio woga. Unajua kwanza kufika tu pale mdogo wangu sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Kufika tu pale sio kitu rahisi, sio uoga. Ndio tupo kwenye hizo harakati tu za kutafuta connection.
Za kutafuta connection.
Sio hizo harakati. Sema nilikutana na Mwijaku pale, Mwijaku alikuwa anaongea sana. Mpaka hapa nikiongea unakuta vitu vinakaaje. Kwa kwanza ile mimi kukutana naye na kujua huyu anaitwa ILLUX 1 2 3 ni kitu kikubwa kwangu. Naamini baada ya pale kuna baadhi ya vitu vingine vilifuata na vilikuwa viko vizuri bila shida. Nafikiri kwa mbeleni huko kila kitu kitakuwa sawa. Ndio tupo kwenye harakati hizo za kuhangaika hangaika, yani tafuta connection ya.
Au sio? Au sio? Mojawapo kitu ambacho kaka mkubwa alikuuliza unahitaji nini, ukaja kuhitaji picha, lakini labda tulitegemea ILLUX MONEY anaweza akahitaji hela. Unaweza kuniambia labda kwa nini ulitamani kuhitaji picha, usitamani kuomba hela nini?
Mimi sitafuti hela babu. Mimi sitafuti hela kwa muda huu. Hasa kwa mastaa kama wale, mimi natafuta connection. Na pale ningetaja kitu hela ningezengua sana. Yani mtu ambaye sio mtafutaji kwa mambo ya connection ndio anaweza akanielewa kwenye hizi kauli. Haya, kwa mfano yeye ningehitaji laki, haya ningepata hiyo laki sasa hivi tungekuwa wapi? Hapana, yeye ingekuwa kwa kuna baadhi ukikutana na watu wakubwa kama wale au mabosi wakubwa kama wale, usiweke kipengele cha pesa mbele mzee, weka kazi kwanza.
Ingekuwa shida.
Yani kile kitu chako unachohitaji. Niambie unataka nini, unataka nini? Ndio nahitaji milioni. No, ukisema hivi utakuwa unazingua. Kaa chini. Blaza, au ongea, mimi naomba zangu picha tu. Kwa sababu ni imani ukiwa na ile picha, ukikutana naye tena upande wa pili, ukikutana naye tena upande wa pili, itakuwa rahisi 1 2 3. Nafikiri baada ya yeye kutoka kuperform kesho yake tena tulikutana nikamwambia akasema oh, ndio tukakaa tukazungumza 1 2 3. Na wakina Yayu tukakaa tukazungumza 1 2 3 kwa na njia zangu mimi. Sasa mtu ambaye haelewi lazima akutukane. Alienda kuomba picha, boya ule alienda kuomba picha hivi na hivi. Unaona vitu kama na kwa sababu mimi siwezi nikamnunia yule anaokosoa kwa sababu ajui ninachokitafuta mimi. Kwa lazima ambaye fala wewe ulikutana na Alikiba wewe ukaomba tu picha wewe ukashinda kumwomba hata hela, unaona, au akusupport au collab. Jamani, kama ndio ukutana na Alikiba mdau nimwambie collab na collab ifanyike hapa, atakwambia mdogo wangu subiri. Kwa kuna vitu kabla ya ujanani unafikiria kwanza.
Unafikiria?
Unaona? Mimi nafikiri nipo kwenye level nzuri na hizi connection ambao tunatafuta mzee sio easy.
Au sio? Sio hizi.
Sio rahisi mzee. Na kama mtu anahisi ni rahisi basi akafanye na yeye. Akafanye, sio kusema eti mimi Lux ndo najivunia sana au ndo bingwa sana, hapana mzee. Hivi tunavitafuta sio rahisi na ndo vitu ambavyo Na ndio vitu ambavyo vinahitajika. Hata kesho na kesho kutwa nikikubeba wewe mwana media, tunaenda unaona Lux amefanya kazi ya furaha. Lux ni hatua kubwa kwa sisi watu wa Nyarugusu na sanaa yetu yote ya Kibembe.
Yeah.
Unaona?
Au sio?
Vitu kama na hivyo baba.
Vitu kama na hivyo. Za ndani ndani nasikia kuwa watu wanasema kwamba ulimpa Mwijaku hela kwa sababu kukutana na Alikiba. Sasa sijui kama ina ukweli ndani yake ama vipi.
Hata huyo Mwijaku kwanza utakutana naye kwenye mazingira naye mpaka umpe hela. Mwijaku ni mtu rahisi kwa sababu unamuona mtandaoni. Ukimkuta kwenye action yake au msogelea hata kumsogelea. Sijampa yoyote hela pale au sijaonga yoyote hela. Natafuta connection kwa mbinu zangu.
Kwa mbinu zako.
Kwa mbinu zangu mimi ndo natafuta connection. Kama pale nilifikishwa na mtu mpaka kina Brother Ndaro, akina my bro Kiredio, akina Natalie, tunaongea every day.
Au sio?
Unaamini wao waweze wakanipa hizo connection na wakanifikisha pale? Kila kitu kinawezekana.
Wana uwezo.
Kwa sijamlipa mtu au mimi sijamlipa Mwijaku hela, vitu kama na mimi kuna mtu nilikuwa na target.
Au sio? Au sio?
Yes.
Vizuri sana. Naona ILLUX MONEY sasa hivi upo kwenye ujenzi. Sasa unajiandaa kuhusiana na masuala ya ndoa ama vipi, ama umeamua zako tu kujenga?
Unajua pale nyumbani tulikuwa na nyumba ovyo sana. Pale nyumbani tulikuwa na nyumba ya nyasi. Tulikuwa na nyumba mbili za nyasi. Kwa kabidi nijikite kwa nibomoe ile nyingine niweke bati, nikaweka, kabaki hii nyingine mbovu. Nikaibomoa yote, hivi ndo najenga nzuri, nataka tena niweke bati.
Au sio?
Ndio maana unaona mimi najikita sana kwa familia, kwa niboreshe masuala ya familia, ikikaa vizuri, afu ndo tutaendelea na mambo mengine.
Mambo mengine.
Yeah.
Au sio? Tumalizie na hili. Mastaa wengi sasa hivi wanachukua jiko kwa sababu ya kujipunguzia majukumu yale ya kufuafua nini kama hizo. Sasa hivi ILLUX MONEY umejipangaje kuhusiana na swala la ndoa?
Mimi muda ukifika nitachukua. Muda ukifika nitachukua wanangu. Kwa muda huu nikisema nichukue, aoni nimeayusha bado najenga, madogo wako pale. Mimi naamini muda ukifika nitachukua jiko na nitawalika, tutaenda tutaruka.
Au sio? Yeah. Au sio?
Sio muda.
Kuna swali lingine pia la kumalizia. Hivi kupeperusha sanaa ni kudensi, kuimba, kuwa mchambuzi ama kuna mengine ambayo yanastahili mtu kupeperusha sanaa? Mbona mojawapo ya status ambazo naziona za ILLUX MONEY huwa unagusia sana kuwa lengo langu ni kupeleka Nyarugusu International, watu wafahamu kuwa kuna Nyarugusu.
Sio Nyarugusu mpaka Ebembe.
Pia hata Ibembe to the world. Au sio?
Mimi naweza, unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua hapa nyumbani kuna kasiasa fulani hivi ambao kanafanyika. Mimi nashukuru kwa sababu wanajamii wanajua Illux ni mtu mkubwa. Illux maana ni mtu ambao anafanya hivi, Illux maana ni mtu ambao anapeperusha bendera kuifikisha sehemu fulani, vitu kama na hivyo. Lakini nije nikwambie bro, kila mtu hapa anapeperusha Ebembe kufika sehemu fulani na anapeperusha Nyarugusu kufika sehemu fulani. Unaona, hata wewe mtangazaji pia, hata content creator pia anapeperusha, hata msanii pia anapeperusha, ila kuna ambao wanapeperusha zaidi. Bro, ukija ukiweka tatu bora, hauwezi ukamwacha ILLUX MONEY pale watu ambao wanapeperusha. Sio tatu, mbili tu ambao wanapeperusha bendera. Na kama anajivunia, kama anajisifia, unaweza kusema ILLUX MONEY anajisifia, lakini mimi nakwambia vitu ambavyo viko ready. Kwanza bro, kupata connection tu, ile connection tu ukae na Alikiba hivi, upate tu ile connection, sio easy.
So easy.
Uncle Zara alifanya content. Si mnasema mimi content creator, alifanya content na nani huyu, nani wa Simba huyu?
Nani?
Mo kama ndio Mo?
Mo ya mo. Yeah.
Alifanya naye content, ulionaje hivi? Hivi ndo the best ya mwaka, haijavunjwa na alifanya tu ana chat simu. Sasa mimi natafuta connection kwa jasho ili nikusukume wewe ufike, ili nisukume Nyarugusu ifike sehemu fulani. Kwa hiyo unakuja kuniambia mimi sipeperushi bendera. Na umetumia kwa vigezo vipi? Unafikiria kupeperusha bendera ni kuimba tu? Kupeperusha bendera au tuseme kupeperusha sanaa au mziki wa nyumbani sio kuimba tu mzee. Hata kwa maudhui, kutengeneza tu maudhui au kuongea ni hatua kubwa sana. Na hizi hatua nilifika mimi bro, ni hatua kubwa, sio wanafiki.
So nafiki.
Ni hatua hii ya kutafuta connection moja mbili tatu kwa kutafuta tu kusukuma mziki wetu ufike sehemu fulani. Bro, sio easy bro, sio easy. Ni kitu sema tu watu hivyo hawaelewi, maana tunawapitia sisi, tunajua sisi wenyewe. Kwa tusiwe na zile kauli za kuvunjana moyo.
Za kuelewa.
Fanye kazi. Kwa nini unakuja unaingiza unafiki mzee wangu? Fanya kazi mambo ya vitu kama na hivyo.
Aende.
Kwa mimi nafikiria tujenge umoja. Ndio maana unaona mimi sifanyagi hata ma interview zako, sababu nikifanya tena maana mimi bro Mimi hata bila interview mimi naweza nikaondoka.
Tujenge moja.
Lakini sio sababu ya kusema mimi nidharau interview. Hapana. Shida ni zile kauli. Mzee, mimi na hustle bro. Na hustle sana. Kwa hiyo huwezi ukaja tu nichukulie hizi tu hivi hivi. Kwa so fresh ya.
Sio kama Au sio? Nimependa sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Sadi TV, nimezungumza machache na ILLUX Money. Najua ameongea vitu vingi na zaidi nimevisikia. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe la comment wa kwanza kupata updates zetu. Atupawi atubawi. Nitoka Topaza GR, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera si mwingine director Nega Money. Tuonane duniani, chao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.